Wanaodate na Tunda mimi siwezi kuwaita mashemeji zangu. Kwa nini naita mashemeji zangu? Kwa nini na mahusiano na Tunda?
Wewe zombie.
Mimi nilizaa na Tunda hata kipindi na mahusiano naye. Kwa sasa sina mahusiano naye. Yule Tunda alinipendea si nywele zile, maana ndo nilinyolewaga. Nilipigwa braza. Nikapigwa hiyo kipindi nilipigwa. Sijawahi kupigwa tangu nimezaliwa. Nikakuja na watu kibao. Kwa kipindi napigwa hiyo kipindi nimepigwa sasa. Ndo kipindi ni mwizi. Yaani mfano wewe una mahusiano yako serious. Una mwanamke wako hata unamfahamu. Si ndio? Yaani kuna kijamaa cha pembeni kile ndio mimi niende kule. Wala walishapewa code na mlinzi kwamba huyu jamaa inaonekana kabisa analala hapa. Anapiga simu mtu yuko Moshi saa 2 si saa 1 usiku. Bosi. Jamaa anaonekana kama analala. Hapo ndo kwanza mwanamke ndo kwanza ananiita yani niende kwake tukae tufanyeje. Basi kipindi hicho ndo chali chali na nini, naenda pale kama mabutu vyangu, kumbe anapenda nywele zile jamaa ya bwana jamaa mwanamke wako anapenda sana nywele za yule dogo. Mama kaniona, alafu mama nadhani sio alikuwa mpendi yule jamaa. Kwa sababu yani muda wote hata jamaa akipiga simu inamitiwa. Anampigia sana simu, mimi naona simu zinaita. Mpokelee simu jamaa, kwa sababu mimi sio mpenzi wako, yani mimi ni kijamaa. Naimba penzi, yani ni msanii nafanya vizuri na perform, nafanya show makubwa. Lakini na sasa sio official. Mimi naiba penzi. Kwa hiyo jamaa wako anapopiga simu, pokea simu, ongea na jamaa yako, mimi nikae kimya. Ni sawa, naelewa. Ana mute. Kumbe jamaa yuko njiani na marungu na mabastola na manini. Sijui. Sitasahau hiyo story. Hivi unajua kupigwa wewe? Unajua kupigwa mwanangu? Mama yangu mzazi, babangu aje kunipiga hivi. Jamaa akaja pale kwake. Si anajua kila kitu. Masai no, yani tunaelewa, si unaelewa mchongo mzima. Au kama watano. Unaweza kupigana watu watano. Wana mapanga, bastola sijui. Rungu, mikono mikubwa, mbata. Wachelewa Moshi. Yani nawaibia demu wao. Mimi ndo maana siku hizi sipendaki mambo ya kuchipuka chipuka. Jamaa wa kutulia upumbavu niliachaga. Katulia zangu tu. Na Chimama. Naongelea stori za nyuma. Chimama usije ukaona hivyo.